Haya, anasema habari dadas, naishi Dodoma, nimeolewa mwaka wa 12 sasa na nimemaliza chuo kikuu, lakini bado sijapata kazi, nafanya tu biashara. Baada ya kuona naelekea kusahau career yangu, hadi unasahau, nikaona niombe internship sehemu mbalimbali. Nimepata internship mkoani hapa Dodoma, sijapata. Sasa mume wangu hataki niende kufanya kazi mbali, amesema kitakachonitoa hapa nyumbani ni kazi ya serikali tu na si vinginevyo. Naomba mnisaidie niendelee kufanya biashara na kusahau nilichosomea au nifanyeje please? Naomba msaada, nivumilie for how long?
Yes, iko straight sana kwa sababu ni intern na sio ajira, na mimi nimependa mume ameweka very specific kwamba kama ni ajira nitakuruhusu, kama intern sitakuruhusu. Sasa kwa mimi ushauri wangu, kwa sababu najua hizi complications zipo sana kwenye ndoa. Kuna ambao anasema kabisa msimamo wake, mimi nakuoa lakini sitaki ufanye kazi nje ya huu mkoa. Yaani anaweka kabisa hiyo clause kwenye makubaliano. Mwingine anakuambia utaenda lakini utapata kazi lakini anakuwekea masharti ya aina ya kazi. Huyu ameweka kwamba kama ni intern usiende, kama ni ajira nenda. Sasa kwa kuwa mume amegoma, unafanyeje na ndoa unaitaka? Kwa mimi kwa ushauri wangu ningemshauri kwamba kwa sasa hivi aendelee na biashara yake ambayo inamuingizia kipato. Issue ya kusahau career, anaweza kutafuta kazi kwenye eneo ambalo la karibu na mume wake ambalo anakubali. Kwa sababu mimi ninachojua Boke au Najma, ikitokea ameenda italeta tu shida. Yaani lazima italeta shida kwa mwanaume kwa sababu umeenda kwa kuforce.
Mtafaruku.
Yeah.
Kwa sababu kama una uwezo wa kufanya biashara unaendelea kufanya biashara, endelea nayo biashara wakati unatafuta kazi kwenye huo mkoa. Hizo kesi zipo nyingi sana.
Yes, relationships ni sometimes you make sacrifices, eh.
Yeah. Yeah.
Madi ana option nyingine ya kufanya biashara, ila yeye alikuwa anasema kwamba atasahau career yake.
Ya kufanya biashara.
Kuna sema kutoka Shinyanga, nina mme naishi naye miaka 3 sasa, ni yale maisha ya sogea tuishi, hatujafunga ndoa. Tatizo lake hanishirikishi kwa chochote. Ukiwa kwenye usafi ndani utakutana na mikataba, amenunua kiwanja, mara vimiradi vingine. Ukimuuliza anasema visingekuwa vyako nisingevileta ndani ukaviona. Sasa sielewi. Japo tofauti yetu ilianza kuanza kumfuma na mahusiano ya nje. Yaani ni mtu wa kupenda penda, haswa linaloniuma ni kununua kiwanja. Haya, sijui kiko wapi, sijaweka hata sahihi, na tunaweza kukaa ndani hata mwezi hatuongeleshani.
Du.
Ni ile kitu limeisha ndo unasema kwisha habari, na tuna mtoto mmoja, nifanyeje?
Sasa
Yaani kwanza imekaa, nimemuelewa kwamba anaishi na mtu ambaye ni msiri, anafanya vitu kisirisiri, wakigombana wananuniana ndani ya mwezi hawazungumzi,
Sijui umeelewa.
Ndio.
na linavyoisha linaisha tu lenyewe, yaani kwamba sio kwamba limezungumzwa.
lakini kubwa hapa ni kwamba huyu mwanaume anakaa naye hajaoana naye na anafanya vitu yeye vya kimaendeleo bila kumshirikisha.
Hajaolewa na yeye. Bila kumshirikisha.
Na akishamfumania na mwanamke mwingine pia.
Na anapenda penda.
Sasa anapenda.
Anapenda penda.
Kwa hiyo kuna uwezekano na yeye akawa yupo tu pale.
Sasa katika kitu ambacho ni riski kwenye mahusiano mpaka ndoa ni usiri, yani mmoja akiwa msiri kwenye vitu vya ambavyo vinawahusisha wote kwa pamoja. Kwa kama hicho kitu ambacho cha usiri kinakusumbua sasa hivi kwenye Sogeza Tukae, amesema hawajafunga ndoa, fahamu kwamba ukiolewa naye ndio ataongeza mara mbili, yani ata update hiyo version ya sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa utafakari kabla kwenda kwenye ndoa na huyo mwanaume. Hiyo ni tabia yake ya usiri na anaona hana umuhimu wa kukushirikisha. Yamkini amekuficha vitu vingi sana, hivyo ni vichache ambavyo umeweza kuvigundua.
Ukuta na nyumba anayo.
Umemsikia anasema ningekuwa sitaki ujue nisingeleta ndani.
Hawa wana familia kabisa.
Jamani, sasa angeipeleka wapi?
Kwamba yani visingekuwa vya kwako sasa
Angepeleka wapi? Angeweka kwenye gari? Atupishe.
Kaona tu kafumaniwa ndio katafuta jibu hilo.
Yes.
Kipengele.
Naj, tusome swali.
Habari dadas, naitwa Vivian kutoka Ubungo. Mimi nina boyfriend wangu, tupo kwenye mahusiano mwaka wa 5, ila hajawahi kunipa hata zawadi yoyote wala kunihudumia kwa chochote. Mpaka hapa hata hela ya vocha hajawahi kunipa. Na uwezo anao. Hivi huyu kweli ananipenda?
Amewahi kuomba?
Inawezekana amekuomba apewi.
Amewahi kuomba? Kuna wanawake ambao hawajui kuomba vitu. I'm one of them.
Hajasema, yeye kastate tu hivyo sasa.
Hata kama hajui kuomba, yeah.
I'm one of them, I swear.
Lakini sasa kuna ile kwamba unajisikia aibu kama mwanaume. Yaani kuna ile aibu kwamba
Kuna wanaume hawana aibu Dani.
Hawajishtukia wala hata mshipa.
Anazoea, yani kama ameona umuombi kitu anazoea hivyo ndo akupi.
True.
sasa ngoja tumsaidie huyu dada ambaye yuko kwenye hiyo miaka 5.
Anaona unajiweza.
Iko hivi, umeshamtengenezea tunasema umesha set scene ya maisha ya ndoa. Yaani kwamba ashajua kabisa tukioana huyu mwanamke anajimudu, anaweza ku provide kila kitu kwenye haya maisha yetu. Kwa hiyo usitegemee cha kwanza, usitegemee atabadilika mkija kuoana kwa sababu umemzoesha. Na kosa kubwa sana wanafanya mabinti wakiwa kwenye mahusiano. Yaani kuna ile kwamba ninaweza kujihudumia.
Ndio.
Ninaweza yani mwanaume awe responsible kwenye relationship. Kwa hiyo tunatengenezaga hayo mazingira kwamba nikimuoa Ukianza kuniambia nikupe hela ya kusuka na kushangaa, yani kwa nini unaanza sasa hivi? Kwa nini kuanza toka kipindi kile? Kwa hiyo ni mazingira ambayo umemtengenezea na kujua kwamba anakupenda au hakupendi kwa kigezo cha kutokupa zawadi, sisi hatuwezi kujustify. Lakini mtu ambaye umetengeneza mazingira ambayo yanaweza kukupa shida mkija kuoana. Last time tulikuwa na session za watu wengi sana, nasema ni mume wangu ataachi hela za matumizi.
Yes, waume zao hawaachi hela za matumizi.
Ukifuatilia kama ukiongea nao au mabinti utakuja kugundua ni mazingira haya haya. Mtu miaka 5 hajui vocha, hajui yani hata ile ya kudanganya bwana 10,000, na kama mtu anajiweza. Kwa hiyo ni mtu ambaye utaenda naye hivyo hivyo ukija kuoana kwenye
Na tatizo ni hili kwa sababu ushatengeneza mazingira mwenyewe mapema.
Mimi naambia, I tell girls all the time, kama wewe ni mtu ambaye unapenda independent woman, sawa, okay?
Hello DADAZ, naomba kuuliza, nina mpenzi wangu naishi naye kwa dini tofauti. Mwanzo alionyesha nia ya ndoa, lakini kwa sasa anadai kuna ugumu wa familia yake, na kibaya zaidi familia yake inadai nimemloga.
Hey.
Asaidii familia yake wakati hata mimi anafanya kazi lakini sioni pesa ndani hata kidogo, na simu yake ushiki hata dakika 0, na anachiti muda wote hata usiku.
No.
Nishaurini, anafanya kazi ya kusafiri Kongo mwaka wa 10 kama si wa nane, hamiliki hata kiwanja, japo mie toka nikutane naye nina miaka si chini ya miaka 5. Ukimuuliza kuhusu hela anadai analogwa, ajui pesa zake zinavyotumika.
Wakati ana cheat.
Na madereva
Ni lakini hayo maswali, we don't, I swear to God, we don't make this up. We don't make
kwanza pia
Jamani, I read this.
this up.
madereva wa nje wanaokwenda nje ya nchi
I read, nasoma.
Haujaitunga.
wanasifika na sifa hiyo.
Ya uchawi, kuroga.
Sio uchawi ya
Nini?
Sasa huyu kesi yake ni kwamba
umalaya.
Ah, kupenda wanawake sana.
Yaani wana sifa hiyo kubwa madereva wanaokwenda nje ya nchi.
Sasa ndo kalogwa mwenzenu, mwache Down amsaidie kisaikolojia.
Kwa hiyo huyo anachiti, anatafuta
Kalogwa bwana.
Dani.
malalamiko ya binti ni kwamba hela inakuja lakini kigezo kwamba amelogwa.
visingizio.
Yaani mwanaume anasema mimi nimelogwa.
Kwa sababu haoni maendeleo yoyote ya huyo couple.
Haoni maendeleo, lakini nafikiri ni excuse kwa sababu kama mtu ambaye
Kichaka.
Tumshauri Dani, huyu dada.
tumshauri kwamba kwa hivyo vitu vyote ambavyo umevitaja hakuna mwanamke anaweza kuvumilia.
Ndio.
Yaani hamna okay, unaweza kawepo lakini wachache. Yaani mtu ambaye umekaa naye muda wote umeona kwamba sio mtu wa maendeleo, ni mtu ambaye anakuchiti, ni mtu ambaye unaona kabisa hakuna vision mbele. Ni mtu ambaye sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaweza kuishi naye, kupanga naye maisha. Ni kama ile tu tulipozungumza yule dada alipiga simu. Ni mtu ambaye kama hujaoana naye unaweza kufanya maamuzi tofauti kwa sababu sio mtu atakuja kubadilika. Miaka 10 hana kiwanja, hakuna maendeleo, hamna uwekezaji wowote, na uko naye huoni maendeleo kwa hiyo miaka ambayo sio
Hamna uwekezaji wowote. Du.
Na kazi anafanya.
na kazi anafanya. Kwa hiyo ni hivyo, yani ndio huyo yuko hivyo.
Nyie.
Yaani.